Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Uchebe naona anazidi kumpiga madongo ex wake bwana Shilole
Shilole aliyekuwa mke wake halali.
aliyekuwa mke wake halali.
Baadaye akatokea kutokea. Da,
Uchebe sasa hivi anasema sei
say ayeye. Yeye akiwa na mpenzi wake mpya amemtoa Uingereza huko. Say ayeye. Maisha yanaendelea, yanaenda kasi sana. Uchebe wa moto.
Ati sei ayeye.
Uchebe wa moto sana sasa hivi. Mambo kwake ni burudani, bulbul.
Mambo ni bulbul.
Mambo ni burudani. Hataki kucheka na nyani.
Atavuna mabua.
Atavuna mabua. Sasa hivi
Jana tuweza kukuletea video ambayo ametoka kumpekea airport, video ambayo inamuonesha ampeleka shopping, video ambayo inamuonesha yuko nyumbani anakula mandazi.
chaguliwa mandazi, mzungu anakula mandazi. Kula mandazi ya Bakhresa mpaka mpalie. Kula tu mama. Yaani amemnunulia ya kutosha masani.
Huyu ni mwanamke kutoka United Kingdom bwana.
UK.
UK, Uingereza huko.
Kwa maana yake ameamua kuvuka mipaka ili wabongo, kwa sababu unajua hapa Tanzania wanakuwa na mazoea na watu wengi. Kwa hiyo inabidi nikileta mpya kabisa ambaye hajawahi kufika Tanzania kwa mara ya kwanza, akawa ni wa kwangu, anakuwa ni wa kwangu peke yangu, hana mwenyeji, hana si mtu mwingine, si nini nini.
Anakuwa wangu peke yangu.
Watakuja kumzoea baadaye
Labda akina Shilole wa mwaribu.
Sasa lazima ampige, amwambie kwamba usikae, usiwe na mazoea na watu kama wakina Shilole. Kuna watu hawa anaweza kuambia huyu hapa ndo Diamond, huyu ndo nani, hao ndo mastaa wa Bongo. Yaani ukimwona huyu, umemwona huyu ndo Vunja Bei, wanamuita Ginimbi wa Tanzania. Huyu ndo ni yani, kwa wanawake anakuwa anampa nanili zote kwamba ukienda hapa ndo kuna unakuta mastaa wengi wametulia, wanapiga story. Kwa hiyo nitakuwa makini sana. Kwa sasa hivi na mimi atakuwa ni wa kwake tu.
Sasa Shilole bwana, nani Uchebe ameposti hapa video ambayo inaonyesha wapo wakiogelea.
Chebe. Wapo swimming.
Wako swimming pool.
Ba, pamoto.
Maisha ndo haya bwana.
Hatari sana.
Kumbe Uchebe yuko vizuri kwake hapa.
Ni kwake au hotelini?
Sijui.
Ilikuwa ni saa 12, muda unatuonyesha saa 12 dakika 15. Wanakula burudani.
Kwa kwamba ni kwake au hotelini.
Itakuwa si hotelini, si ni kwake.
Sasa hapa naona Uchebe amekuja na kuandika kwamba raha ya kuwa na mwanamke modo hupati tabu kumbeba. Say ayeye.
Ayeye. Sasa kwa manake Shilole ilikuwa ni bonge. Alikuwa anapata shida kumbeba.
Alafu akacheka sana.
Yaani Uchebe bana.
Alafu akaweka spana na gari. Fundi magari.
Fundi garage, Uchebe auto spare. Ni hatari sana, hatari sana. Kwa maana nasema say ayeye.
Say ayeye.
Kama laya mwanamke atakao modo, kimodo fulani hivi kinabebeka.
Upati shida kukibeba.
Dai si kwa Shilole, ila huyu jamaa huyu bana bora namfikia sana Shilole.
Isiaka hapa akaja akasema say ayeye.
Ayeye. Na sisi hatuna namna, inabidi tuseme tu ayeye. Si hapana. Nimependa sana Uchebe. Uchebe yuko vizuri kumbe. Sasa hivi amebidi sasa awafunge watu midomo kwamba Uchebe hawezi, Uchebe si nini, anaweza, na akapata mwanamke mwingine, mtoto si kamtoa huko nje, kwa huko anakuja kuja wapate wenyeji. Kwanza unajua ukileta ukiwa Mtanzania ukileta mwanamke mzungu kwanza hata wale waambia wamuongelei sana.
Sorry.
Watamwambia nini? Kwa sababu hata kusema kwamba haja comment ajibizane na wewe kwa kizungu, kwa Kiswahili labda hawezi, akaunti yake haijulikani.
Akaunti yake Instagram hata haijulikani.
Kwa hiyo mnakuja kumjua sasa kwamba hivi mke wa Uchebe kumbe yuko hivi na hivi na hivi, tayari ana mimba na mtoto. Maana yake hapo anasema kwamba mimi simwachi tena Uchebe, mimi nakufa naye Uchebe huyo, sababu nishazaa naye mtoto.
Nasikia mwanamke ukishazaa naye mwanangu ndo umemkamata.
Yaani hapo kidogo nakoa
Lakini sasa hivi kwamba star sio kitu.
ya kuzaa na kuachana, mbona dakika zile tu. Yaani Isiaka, nani anatoka na nani naye Isaka sina nani Isiaka.
Sio maana kama Test Chocolate alimpiga chini Aslay. Aslay. Nani huyu Test Chocolate.
Aslay mwenyewe jina lake.
Aslay sijui na nani, Aslay Isiaka sijui.
Isiaka naye huko labda mwenzake.
Kwa hiyo manake nani
Kuzaa na superstar sio kigezo cha kwamba tutadumu naye.
kuzaa na superstar na kuachana ni
Kwamba mimi nishazania yule lazima atanisikiliza anachokifanya chote.
Lakini labda kwetu huku sisi ambao maloki kama sasa mimi nimeshazaa nitaenda wapi?
Yeah,
Bora tu niendelee tu kuvumilia. Unajua wale madada hivyo wanatia hadi huruma. Sasa ameshanizalisha tafanyeje? Mimi tu nivumilie.
Kidumu iko juu ya lami.
Unatulia tu hivyo hivyo, unakuja hata kesho kutwa unamwambia ngoja niende kwanza mishe mishe. Unakuja kesho kutwa. Sasa ulikuwa wapi? Sasa bwana unamshauri mashoga zake, nenda tu nyumbani, tenda wapi na mtoto? Lakini masupastar huwa hawazi kabisa. Umemzingua siku moja anasema bana, kama tumeshindwana mimi naondoka. Nenda ustawi wa jamii, mtoto utamkuta huko.
So unaona nani mwenzetu Moze.
Maana ni Mose Iyobo. So unaona mastaa wengi wanapiga na chini tu, mbona kawaida. Moze akina huyu ambao tumesema tu Tessy Chocolate na Islay, Shamsa Ford, nani tena?
Shamsa Ford.
Mwingine nani? Nani tena?
Hapo wengi tu akina Zari.
Kina Zari na Mondi, wengi sana wakina Hamisa na Superstar, yeye anaendelea na maisha zake.
Kwa hiyo kumzalisha sasa hivi sio kitu. Matamasha.
Yaani siku hizi wanachopambania wenyewe wajitengenezee nanili wenyewe, yani kama ni biashara basi na biashara zake, kama ni jina basi, kama ni superstar anaimba basi aendelee kuimba zaidi, apate pesa zake bila kukutegemea wewe mwanaume. Kwa hiyo ukimzingua anapita hivi. Na wanawake ndio changamoto siku hizi, tunawapa mitaji afu wanaanza kutupanda vichwani. Hatari sana.
Huyo mwingine sasa kwamba yupo kama Mfilipino wanaofanya kazi, kwamba yupo kama Wafilipino wanaofanya kazi ndani za ndani Omani, sio mzungu huyo.
Hao ni watu wa Oman hao wanafahamiana huko. Huko wamempinga.
Huyu manake msemo wako huyu atakuwa ni huyu atakuwa yuko Omani, anaonaga Wafilipino.
Anawaonaga. Wanaofanya kazi za ndani. Sio mzungu huyo, wamemkataa. Hatari.
Sasa kwamba kweli kabisa umepatia, ni Mfilipino dada, hujakosea. Eti mzungu jeuri hiyo aitoe wapi? Vipi Uchebe, unajua kuogelea, unajua kuongea ngeli?
Labda mtoto kweli ataka mtoto hata Dubai, hata Oman tu hapo karibu
Ama mtoto kama yeye anatuambia ni mzungu, ni mzungu kweli?
Au rangi tu, si Filipino tu huko tunasema tu ni wazungu wa huko huko nje.
Nali mbona Yankila ana mtoto mzungu?
Wa kizungu, ya. Sasa yani kuchukua tu wazungu tu yani.
Sivyo wasanii ni wazungu tu.
Au yani inaonekana wazungu ni wepesi sana wanaingilika.
Kwa sababu gani?
Nije nianza kutafuta wazungu DM ni wacheki nini, hi.
Kwa sababu gani?
Inaonekana mbona tu mapema tu wanagusia kwa kina Fidikio kwa na wazungu, kwa kina Jeffrey kwa na wazungu. Yaani wazungu hapo kwa ni wengi sana, wasanii kwa na wazungu wengi, lakini washagachana nao sasa hivi. Na mimi inabidi nije nicheki labda nikaona labda nikugusa tu ya Tanzania.
Kafidiko kumbe mke wake alikuwa ni mzungu.
Kwa mzungu ya wa kwanza kabisa waliachana aliondoka. Sio kwa napendaga zamani malasi, nilikuwa nasikiaga mara ukifuga lasi tu mzungu anajiita mwenyewe tu hapa.
Ndio maana bwana nali huyu dogo nani? Yanga nani ya Yankila.
Nani ya Yankila?
Rasi rasi zile.
Na si vilasi vile si mzungu anaelewa tu yani. Malasi wote yani kwaga na wazungu zamani. Yaani nani si nani yule mwingine yule? Shamsahau nani? Naye kwaga na malasi kwa na mzungu.
Afande Sele mbona ya au hajawahi kumjaribishia?
Yule mwamba akasema. Labda na shehe maisha yake, ni story yake sijai kumuona, lakini naona naye pia shehe kwa na mzungu. Wazungu inaonekana tu yani ukiwa na last na mimi nisuke tu malasi ya siku moja niachie tu afu mapicha ya kutosha na Insta afu na mzungu na DM nasema ya last napenda lasi. Nipo huku Bongo Land njoo mama. Nauli yake. Anafika mpaka Tanzania nikuta nimeneti.
Ba. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.